إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلن تجد له هاديا. واشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، واشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وخليله. أشهد أنه بلغ البلاغ المبين وأدى رسالة رب العالمين. اللهم صل وسلم وزد وبارك وأنعم على هذا النبي الأمي الذي يجدونه مكتوبا عندهم في التوراة والإنجيل، يأمرهم بالمعروف وينهاهم عن المنكر، ويحل لهم الطيبات ويحرم عليهم الخبائث، ويضع عنهم إصرهم والأغلال التي كانت عليهم، وعلى آله وصحبه وجنده وحزبه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم يقوم الناس لرب العالمين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. أما بعد، فإن أحسن الكلام كلام الله، وخير الهدى هدى رسول الله، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أجارني الله وإياكم من البدع والضلال والنار. أيها المسلمون عباد الله, nikuhusieni tena pamoja na kuihusia nafsi yangu juu ya kumcha Allah azza wa jalla. Tumche Allah ukweli wa kumcha, tumuogope Allah ukweli wa kumwogopa, tufanye biashara na Allah azza wa jalla, kwani hakika biashara uifanyayo na Allah azza wa jalla ni biashara isiyotambua hasara. Innal ladhina yatluna kitaba Allah wa aqamu as-salah wa anfaqu mimma razaqnahum sirran wa alaniyah yarjuna tijaratan lan tabur liyuwaffiyahum ujurahum wa yazidahum min fadlihi innahu ghafurun shakur. Ayuha almuslimuna ibadallah, miongoni mwa rahma na fadhila za Allah azza wa jalla ala hadhihi al-umma, kwa umma huu wa Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ni kuwekea baadhi ya ibada ambazo ni nyepesi kwenye ufanyaji na utendaji, lakini malipo yake, thawabu zake, ujira wake ni mkubwa mno mbele ya Allah azza wa jalla. Fahariyun wa jadirun bilmuslim, hivyo basi inampasa Muislam azitambue kheri hizo, ayatambue matendo hayo, ili kwake iwe ni fursa. Kwani hakika mwenye akili pale anapofanya kazi ndogo yenye malipo makubwa, kazi hii kwake ni kimbilio na ni sehemu ya fursa. Katika khutba yetu ya leo tutataja mambo matatu kati ya mambo mengi ambayo kuyaendea na kuyatekeleza ni jambo jepesi mno, lakini utashangaa ujira mkubwa na malipo makubwa ambayo Allah azza wa jalla kayaandaa kwa yule ambaye atayaendea na kuyafanya matendo hayo. Ula tilka al-amal. Jambo la kwanza katika hayo matendo, Al-ikhlas, kuitakasa nia yako kwa ajili ya Allah azza wa jalla, kufanya yale unayoyafanya kwa ajili ya Allah azza wa jalla, kutenda yale unayoyatenda katika mambo ya kheri na taa, hutaki radhi za mwingine isipokuwa radhi za Allah azza wa jalla. Al-Imam Al-Izz ibn Abdissalam alayhi rahmatul bari ta'ala anasema, al-ikhlas an yaf'ala al-mukallafu at-ta'ata khalisatan lillahi wahda. Ikhlas ni huyu aliyekalifishwa na sheria, Muislamu mwenye akili aliyebaligh, afanye taa na lengo lake ni Allah azza wa jalla peke yake, la yuridu biha madhan minan nas au ta'dhiman wa tawqira, hafanyi ili asifiwe na watu, ili apongezwe na watu, ili aheshimiwe na watu, wala jalba naf'in dunyawiyin wala daf'a dararin dunyawi, wala hafanyi anachokifanya ili apate manufaa ya kidunia au aondokewe na madhara ya kidunia. Anachokifanya lengo lake na dhumuni yake ni kupata radhi za Allah azza wa jalla. Hadha huwa al-ikhlas. Ayuha almuslimun ibadallah, kam sami'na an al-ikhlas? Najua ni mara nyingi sana tumehimizwa na tumesikia mawaidha mbalimbali kuhusiana na ikhlas, lakini ni mara ngapi kila mmoja wetu amejiuliza kwa kheri aliyoifanya iwe kubwa au ndogo, lengo lake lilikuwa ni nini? Je, amefanya kwa ajili ya Allah azza wa jal au kuna jambo jingine limempelekea afanye hiyo kheri? Hii ndiyo sehemu ambayo kila Muislamu anatakiwa kuwa na wakfa, kuwa na kisimamo na nafsi yake katika kujitathmini kwenye kheri na taa na ibada mbalimbali anazozifanya. Je, amezifanya kwa ajili ya Allah azza wa jalla? Je, alijipamba na ikhlas wakati anazifanya hizo kheri? Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam ameelekezwa na Allah azza wa jalla naye ajipambe na ikhlas. Inna anzalna ilayka alkitaba bilhaq fa'budillaha mukhlishan lahu ddin, hakika sisi tumekuteremshia hiki kitabu Qur'an kwa haki na wala si kwa batil. Hivyo basi fa'budillaha, muabudu Allah azza wa jalla, mukhlishan lahu ddin, kwa kumtakasia yeye tu dini. Matendo unayoyafanya uwe unafanya kwa ajili ya Allah azza wa jalla. Kheri unazozifanya uwe unafanya kwa ajili ya Allah azza wa jalla. Lakini kwa nini amri hii nzito akaelekezewa Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam? Asirru fi dhalik, siri katika hili ni maneno yake Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam aliposema, inna Allaha la yaqbalu min al'amali illa ma kana khalisan wabtughiya bihi wajhuh, hakika Allah azza wa jalla haipokei, haikubali amali yoyote isipokuwa iliyofanywa kwa ikhlas na kutafutwa radhi za Allah azza wa jalla. Al-ikhlas ndiyo msingi wa amali zetu kupokelewa. Al-ikhlas ni miongoni mwa sababu kubwa zinazoifanya amali ndogo kwenye macho iwe kubwa kwenye malipo. Anasema Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam fima yarwihi an rabbih azza wa jalla, ya ibna adam bikulli hasanatin ashru amthaliha ila 700 dhifin wallahu yudha'ifu liman yasha. Ewe mwanadamu, tambua kila jema unalolifanya Allah anakuongezea mara 10 mpaka mara 700. Wallahu yudha'ifu liman yasha, na Allah anamuongezea kwenye malipo zaidi ya hapo yule amtakaye. Al-Hafidh Ibn Kathir alayhi rahmatullahi ta'ala, wakati anaifasiri kauli ya Allah azza wa jalla, wallahu yudha'ifu liman yasha, mathalu alladhina yunfiquna amwalahum fi sabilillah kamathali habba anbatat sab'a sanabil fi kulli sumbula mi'atu habba wallahu yudha'ifu liman yasha. Na Allah azza wa jalla anamuongezea katika ujira, thawabu na malipo yule amtakaye. Akasema Al-Hafidh Ibn Kathir alayhi rahmatullahi ta'ala, ay maana yake, maana ya kuongezewa thawabu na malipo, Bihasabi al-ikhlasi fi amalihi, ni kwa mujibu wa ikhlas aliyokuwa nayo katika utendaji wake. Mfano mzuri tumepigiwa na Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam kuonyesha kwamba ikhlas inapoingia katika amal, hata kama hiyo amali ni ndogo, Allah azza wa jalla anaikuza na atakulipa malipo makubwa. Qala alayhi salatu wassalam, anasema Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam, tuisikilize hii hadithi kwa umakini na tuizingatie. Anasema, lau mmoja wenu, lau anna ahadakum tasaddaqa bi'adli tamra min kasbin tayyibin wa inna Allaha la yaqbalu illa at-tayyib, lau mmoja wenu atatoa sadaka mfano wa tende, lakini kwenye chumo la halali, wa inna Allaha la yaqbalu illa at-tayyib, na tutambue kwamba Allah azza wa jalla hapokei isipokuwa kilichokuwa kizuri. Wanasema wanazuoni, maana ya kizuri hapa ni kile kilichochumwa kwa njia ya halali na kikatolewa kwa ikhlas. Fa inna Allaha yataqabbaluha biyaminihi wa yurabbiha li sahibihi kama yurabbi ahadukum fuluwa hatta takuna mithla aljabal alazim. Anasema alayhi salatu wassalam, hicho kidogo kilichotolewa ambacho ni chumo la halali na kimetolewa kwa ikhlas, fa inna Allaha yataqabbaluha biyaminihi wa kilta yadayhi yaminun, Allah azza wa jalla ataipokea hiyo sadaka yake kwa mkono wake wa kulia. Thumma yurabbiha li sahibihi, kisha Allah anaendelea kuilea na kuikuza ile sadaka kwa ajili ya mtoaji. Kama yurabbi ahadukum fuluwa, kama mmoja wenu anavyomlea mtoto wa farasi wake. Hatta takuna mithla aljabali alazim, mpaka siku ya Kiyama mja huyu anakutana na malipo ya sadaka ndogo aliyoitoa, anakutana na malipo mfano wa mlima mkubwa. Wa sadaqa Ibn al-Mubarak hina qal, na hakika amesema kweli Abdullah ibn al-Mubarak pale aliposema, inna niya, hakika nia, tusaghiru min al-a'mali au tukabbiru min al-a'mali ma kana saghira wa tusaghiru min al-a'mali ma kana kabira, hakika nia inapoingia kwenye amali ya kheri hata kama ndogo, nia inaibadilisha ile amali inakuwa kubwa. Lakini nia safi inapokosekana, ikhlasi inapopotea, hata ukifanya amali kubwa, ile amali inakuwa ndogo, si lolote si chochote mbele ya Allah azza wa jalla. Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam aliyofundisha dua masahaba ambayo inasimama sehemu ya kafara, msamaha wa kufuta madhambi kwenye ile amali uliyoifanya nia yako ikatetereka. Qala alayhi salatu wassalam, Bwana Mtume alayhi salatu wassalam anawaambia masahaba zake, ittaqu shirka fa innahu akhfa min dabibi naml, iogopeni sana shirki, uogopeni sana ushirikina, umejificha mno kushinda kuisikia sauti ya miguu ya sisimizi anapotembea. Sisimizi akitembea huwezi kusikia hatua zake, hata kama anatembea kwenye paji lako la uso utahisi tu, lakini huwezi kusikia sauti ya miguu yake. Kwa hiyo anasema alayhi salatu wassalam, jitahadharini na ushirikina, hakika ni kitu kilichofichika kushinda zilivyofichika au ilivyofichika sauti ya sisimizi au sauti ya miguu ya sisimizi anapotembea. Masahaba akamwambia Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, wa kaifa nattaqi, sasa tunawezaje kuchukua tahadhari na kujiepusha na huo ushirikina ambao umefichika hivyo? Alayhi salatu wassalam akawafundisha dua, akawaambia qulu, semeni, Allahumma inna na'udhu bika an nushrika bika shay'an na'lamu wa nastaghfiruka lima la na'lamu. Muhimu sana Muislamu kuhifadhi dua hii. Ni dua ambayo hata pale palipoingia riaa, ikhlasi ikapungua, huenda dua hii ikawa kafara. Lakini kwa yale matendo yanayokuja, pia dua hii ni sababu ya kukukinga na riaa, ikakubakisha kwenye ikhlas. Allahumma inna na'udhu bika an nushrika bika shay'an na'lamu, ewe Allah, tunajilinda kwako kukushirikisha kwa chochote tunachokijua. Wanastaghfiruka lima la na'lamuhu, na tunakuomba maghfira Kwa kile tulichokifanya au tutakachokifanya bila ya kujua. Kwa hiyo amali ya kwanza ambayo ni amali ya kawaida mno, lakini malipo yake ni makubwa, al-ikhlas. Hivi unahitaji kuwa na mali kiasi gani ili uiweze ikhlas katika matendo yako? Hivi unahitaji umri wako ufike utu uzima kiasi gani ili sasa uwe umefikia umri wa ikhlas? Ikhlasi haiko kwenye mali wala haiko kwenye umri, ni mapambano ya kupambana na moyo wako. Na wallahi kupitia ikhlas za baadhi yetu miongoni mwetu imekuwa ni sababu ya nusra ya Allah azza wa jalla kwetu. Huenda kuna wengi wanatoa vingi vikubwa, lakini kwa kukosa ikhlas vinakosa thamani. Na huenda kuna wachache kati yetu kwa ikhlasi walizonazo wanamuomba Allah atunusuru, Allah anatupa nusra. Wanamuomba Allah atupe mvua, Allah anatupa mvua. Wanamuomba Allah atupe izza, Allah anatupa izza. Haya ndiyo aliyosema Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam kumwambia Saad ibn Abi Waqqas radhiyallahu anhu na kuuambia umma wa Kiislamu kwa ujumla, inna Allaha yansuru hadhihi al-ummata bidha'ifiha, inna Allaha yansuru hadhihi al-umma bidha'ifiha bida'watihim wa salatihim wa ikhlasihim. Allah azza wa jalla anaunusuru umma huu wa Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam kwa sababu ya wale wanyonge waliopo baina yetu, bida'watihim, kwa dua zao, wa salatihim, na swala zao, wa ikhlasihim, lakini pia kwa ikhlasi zao. Allah tujalie minal mukhlisin. Amali ya pili ambayo ni nyepesi na malipo yake ni makubwa, husnul khuluq, ni tabia njema. Tabia njema ni amali ndogo, lakini ujira wake na malipo yake ni makubwa. Imefikia Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam kubeba dhamana ya kuingia janna yoyote atakayejipamba na tabia njema. Qala alayhi salatu wassalam, ana zaimun bibaitin fi a'la aljanna liman hasuna khuluqu au hasana khuluqah. Ana zaimun, mimi ni mdhamini, bibaitin fi a'la aljanna, nabeba dhamana ya nyumba iliyopo kwenye pepo ya juu. Ataingia nani nyumba hiyo? Liman hasuna khuluqu, kwa yule ambaye atakuwa na tabia njema. Bali huyu atakuwa na Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam fi jannati an-na'im. Qala alayhi salatu wassalam, inna min ahabbikum ilayya wa aqrabikum minni majlisan yawma al-qiyama ahasinakum akhlaqa, hakika katika wale ni wapendao sana na wale watakaokuwa karibu nami siku ya Kiyama ni kina nani? Ahasinakum akhlaqa, ni wale waliojipamba na tabia njema. Ma min shay'in yudha'u fil mizani athqal min husni alkhuluq, hakuna kitu katika vitu vitakavyopimwa ambavyo vitakuwa na uzito mkubwa kushinda tabia njema. Ndio maana akasema alayhi salatu wassalam, miongoni mwa vitu vinavyomkamilisha mu'min ni tabia njema. Akmalul mu'minina imana ahsanuhum khuluqa, mu'min aliye na imani iliyokamilika ni yule aliye na tabia njema. Tabia njema ni nini? Ili tuweze kujipamba tupate hizo fadhila. Wanasema baadhi ya wanazuoni, tabia njema ufunguo wake antuamila nnasa bima tuhibbu an yuamiluka bih. Maana ya tabia njema ni wewe kuamiliana na watu kwa namna unavyopenda watu waamiliane na wewe. Unapenda kuheshimiwa, waheshimu watu. Unapenda usitusiwe, usiwatusi wengine. Hupendi kukemewa, usiwakemee wengine. Kwa hiyo namna ambayo unapenda watu waamiliane na wewe, nawe amiliana na watu kwa namna hiyo, utakuwa umeifikia tabia njema. Qala alayhi salatu wassalam, man ahabba an yudkhala aljanna anin nar faltatihi maniyatuhu wa huwa yu'minu billahi wal yawmil akhir walyati ila nnasi alladhi yuhibbu an yu'ta ilayhi, yoyote ambaye anatamani kuingia janna, kuingia peponi, Na kuwekwa mbali na moto, azingatie mambo mawili: faltatihi maniyatuhu wa huwa yu'minu billahi wal yawmil akhir, afe siku anakufa ile hali anamwamini Allah azza wa jalla na kuiamini siku ya mwisho. Jambo la pili, waliyati ila nnasi alladhi yuhibbu an yu'ta ilayhi, na aamiliane na watu kwa namna ambayo anapenda watu waamiliane naye. Hakika Mtume alayhi salatu wassalam alikuwa mfano mzuri kwenye tabia njema. Kila mmoja alikuwa anampa nafasi yake, hakutambulika kwa tabia ya dharau, kuwakejeli watu hata kama imani zao ni tofauti na imani yake, ambapo imani yake ndiyo imani sahihi. Lakini anatuambia anzilu nnasa manazilahum, wapeni watu hadhi zao na nafasi zao. Idha atakum karimul qaumi faakrimuh, anapokujieni mtu ambaye huko kwao yeye ni mheshimiwa, basi na nyinyi mpeni heshima. Wakasema wanazuoni, jimau lakhlaqi fi hadhihi alaya, aya ambayo imekusanya maana ya tabia njema ni maneno ya Allah azza wa jalla anaposema khudhil afwa wa'mur bil urfi wa'rid 'anil jahilin. Khudhil afwa, take it easy, chukulia poa, eh? Don't mind. Kanuni hii itumie katika maisha yako. Si kila mmoja anajua wewe ni nani ili akuheshimu kama anavyokuheshimu wale wakujuao. Si kila mmoja anajua hadhi yako na nafasi yako. Inawezekana ni mheshimiwa mkubwa sana, lakini kwa yule asiyekujua akakuchukulia wa kawaida sana. Khudhil afwa, hebu take it easy. Usije juu ukakasirika, hujui mimi ni nani, nitakuonyesha mimi ni moja mbili. Hapana, mpe muda, iko siku atakujua. Kwani Mtume alayhi salatu wasalam kavunjiwa heshima mara ngapi? Niwape mfano mmoja tu. Siku moja Mtume alayhi salatu wasalam anapita karibu na makaburi, akamuona mwanamama analia, anagaragara, anaomboleza. Akamwambia, ya amatallah ittaqillaha wasbiri, ewe mwanamke muogope Allah na kuwa na subra. Yule mwanamama alimwambia nini Mtume alayhi salatu wasalam? Ilaika anni fa innaka lam tusab bi musibati, niondokee, huu msiba ni wangu, wewe hujui, ndio maana haukuumi. Mtume akapita na zake alayhi salatu wasalam. Amefika nyumbani, mwanamama akaambiwa, hivi unajua yule alikuwa ni nani? Mtume hakujitutumua, unanijibu hivyo, unajua mimi nani? Mimi ni Rasulullah, nitakupiga falaki, nitakupiga dua, usambaratike. Khudhil afwa. Mwanamama ala alikuwa ni Rasulullah, mguu mosi mguu pili, mpaka kwa Mtume alayhi salatu wassalam. Falam tajid indahu albawabin, hakukuta hata walinzi. Ya Rasulullah, nisamehe, sija kujua. Bwana Mtume wala hajaangalia hadhi yake na nafsi yake, akamwambia as-sabru inda sadmati alula, subra ya kweli ni pale mwanzo wa msiba. Khudhil afwa, take it easy. Namba yako kwenye jamii huwa inabadilika. Kuna wakati unakuwa namba 1, kuna wakati unakuwa namba 2, kuna wakati unakuwa namba 3, wa hakadha. Namba yako inapanda na kushuka. Kwa hiyo sehemu ambayo wewe ni namba moja, usitake kuwa namba moja kila sehemu. Ukiwa ofisini kwako wewe ni bosi, ukipanda daladala wewe ni abiria. Kwa hiyo jinsi utakavyochukuliwa ofisini sivyo utakavyochukuliwa kwenye usafiri wa umma. Ukisimama hapa juu ya mimbar, wewe ni khatibu, naweza kuambia simameni na mnatakiwa kusimama. Lakini ukinialika kwako nikija, naweza nikakupa amri hiyo. Wewe ndio utatoa amri, shekhe usikae hapo, simama kidogo, nitasimama. Shekhe pita huku unawe mkono, nitapita. Shekhe subiri nje kidogo usiingie, nitasubiri. Sasa nikitaka kuja na uimamu wangu nyumbani kwako nitakuwa sijitambui. Khudhil afwa, take it easy. Kanuni ya kwanza katika tabia njema. Wa'mur bil urfi, na amrisha mambo mema. Wa a'rid 'anil jahilin, na wapuuzi wapuuze. Mtume alayhi salatu wassalam akamuuliza Jibril alayhi salam, nini maana ya aya hii? Allah anakusudia nini hapa? Allah anaamrisha nini? Akaambiwa Allah anakuamrisha mambo haya: an ta'fua amman dhalamak wa tu'tiya man haramak wa tasila man qata'ak, umsamehe aliyekukosea, umpe aliyekunyima, umuunge udugu yule aliyekukata udugu. Kwa hiyo jambo la pili, tuko kwenye tabia njema.
Kujipamba na tabia njema ni jambo jepesi sana, lakini malipo yake mbele ya Allah azza wa jalla ni makubwa mno. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullah li wa lakum. Alhamdulillahi hamdal hamidin wa shukru lillahi shukra ash-shakirin wassalatu wassalamu ala al-bashir an-nadhir al-hadi ila siratin mustaqim wa innaka latahdi ila siratin mustaqim nabiyina Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wattabi'ina lahum biihsanin ila yaumiddin, thumma amma ba'du. Kuna mengi ya kujazia kwenye kila kipengele, lakini makamu ya khutba ni makamu ya ikhtisar. Jambo la tatu la kumalizia kati ya yale matatu mepesi lakini thawabu zake ni kubwa, dhikrullah, ni kumtaja Allah azza wa jalla, ni kumdhukuru Allah azza wa jalla. Utatambua ndio maana Mtume alayhi salatu wassalam hakuna muda uliokuwa unapita katika maisha yake bila ya kumtaja Allah, kama anavyoeleza Bi Aisha radhiallahu ta'ala anha, kana an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wasallam yadhkuru Allah fi kulli ahyani. Mtume alayhi salatu wassalam alikuwa anamtaja Allah kila wakati, kila muda. Kwa nini? Kwa sababu ni ibada nyepesi, malipo yake ni makubwa. Kalimatani, hadith maruf, khafifatani ala lisan, thaqilatani fi lmizan, habibatani ila arrahman, subhanallahi wa bihamdihi, subhanallahi alazim. Maneno mawili tu, dakika ngapi? Sekunde ngapi? Subhanallahi wa bihamdihi, subhanallahi alazim, ni maneno mawili. Khafifatani ala lisan, ni mepesi mno ulimi kutamka. Thaqilatani fil mizan, mazito mno katika mizani ya a'mal. Lakini pia habibatani ila arrahman, ni maneno yanayopendwa mno na Allah azza wa jalla. Subhanallahi wa bihamdi, subhanallahi alazim. Malaikatu rrahman, malaika wa Allah azza wa jalla. Allah alipowakhabarisha akawaambia, inni ja'ilun fil ardi khalifa, walisema nini? Qalu ataj'alu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku ad-dima wa nahnu nusabbihu bihamdik wa nuqaddisu lak. Wa nahnu nusabbihu bihamdik wa nuqaddisu lak, sisi tunakusabih, tunakutakasa. Tasbih ni kusema subhanallah. Kwenye ibada nyingi, ibada walioitaja kama hoja kwamba wanachokifanya ni kikubwa sana kiasi ya kwamba huyu binadamu hakuna haja kuumbwa na kuwepo, atafanya ufisadi na uharibifu. Wa nahnu nusabbihu bihamdik wa nuqaddisu lak. Anasema alayhi salatu wassalam, ala adullukum ala khairi a'malikum wa azkaha inda malikikum wa arfa'iha fi darajatikum wa khairun lakum min infaqi adh-dhahabi wal-fidda wa khairun lakum min an talqaw aduwakum fatadribu a'naqahum wa yadribu a'naqakum qalu bala ya rasul Allah qala dhikrullah. Mtume anawauliza masahaba, je, nisikufunzeni amali ambayo ni bora katika amali nyingi mnazozifanya, itakayowatakasa zaidi mbele ya Allah azza wa jalla na kuinua daraja zenu fil janna, na ni amali bora kuliko kutoa sadaka ya dhahabu au fedha, na ni bora pia kuliko sadaka ya jihad, kuingia kwenye uwanja wa vita mkapambana na adui wenu mkakata shingo zao wakakata shingo zenu. Je, nisiwafunze amali ambayo ni bora kuliko yote hayo? Wakasema bala ya Rasulullah, tufunze. Akasema dhikrullah, ni kumtaja Allah. Ndio maana kwa kumalizia kwenye hadithi ya Abdullah ibn Busr radhiyallahu anhu anasema, jaa rajulun ila nabii sallallahu alayhi wa alihi wasallam, alikuja mtu mmoja kwa mtume alayhi salatu wassalam, akamwambia ya Rasulullah, inna shara'i'a al-islami qad kathurat alayya fa akhbirni bi shay'in atashabbathu bih, ewe mtume wa Allah, mambo ya kufanya kwenye Uislamu ni mengi mno, mengine siyawezi katika mambo ya sunna. Fa akhbirni bi shay'in atashabbathu bih, nieleze kitu kimoja chepesi chenye thawabu nyingi ambacho nitaweza kushikamana nacho. Akaambiwa na mtume alayhi salatu wassalam, La yazalu lisanuka ratban min dhikrillah, ulimi wako usikauke kumtaja Allah azza wa jalla. Inahitajia shingapi kumtaja Allah? Inahitajia uwezo gani kumtaja Allah? Amali nyepesi, malipo yake makubwa. Naomba mniruhusu niwatajie kisa maarufu kinachoeleza fadhila za kumtaja Allah azza wa jalla, na hii ni hapa duniani kabla ya siku ya Kiyama. Nabiyullah Yunus ibn Matta, sahibu Nun, wakati amewakimbia watu wake akapanda safina. Allah azza wa jalla akapitisha aliyoyapitisha, mwisho wa siku akatumbukizwa kwenye bahari. Allah akamuandaa samaki ameze, faltaqamahu alhutu wa huwa mulim, akamezwa na samaki bila ya kuguswa na jino la samaki. Allah alimwambia samaki, kun lahu wi'aan wala yakun laka ta'aman, wewe unatakiwa kuwa sehemu ya kumhifadhi Yunus na wala Yunus sio chakula chako. Nini kilimtoa kwenye lile janga na yale matatizo? Allah anasema fanada fi dhulumat an la ilaha illa anta subhanak inni kuntu minadh dhalimin. Akamwita Allah azza wa jalla akiwa kwenye kiza cha bahari, kiza cha usiku, kiza cha tumbo la samaki. Akasema nini? La ilaha illa anta subhanak inni kuntu minadh dhalimin. Dua maarufu. Mtume anasema hakuna atakayeiomba dua hii isipokuwa Allah atamfariji kwenye tatizo alilonalo. Lakini siri iko wapi? Baada ya kuisema dua hii Allah akamuondosha kwenye lile balaa. Allah anasema falaula annahu kana min almusabbihin la labitha fi batnihi ila yaumi yub'athun. Kama Nabiyullah Yunus asingekuwa katika wale walio na kawaida ya kumtaja Allah kabla ya haya matatizo, alikuwa na kawaida ya kusema subhanallah, anamdhukuru Allah, anamtaja Allah kwa wingi. Allah anatueleza falaula annahu kana min almusabbihin, kama asingekuwa katika wale wanaomsabihi Allah azza wa jalla, la labitha fi batnihi ila yaumi yub'athun, engeendelea kukaa kwenye tumbo la samaki mpaka siku ya watu kufufuliwa. Yani mpaka leo engekuwa kwenye tumbo la samaki. Lakini kwa subhanallah alizokuwa anazisoma, alhamdulillah, la ilaha illa Allah, Allahu akbar, na adhkari nyingine mbalimbali, Allah akamwamrisha samaki amtapike. Samaki akamtapika, Nabiyullah Yunus akaendelea na maisha yake. Ayuha almuslimuna ibadallah, haya ni matatu kati ya mengi ambayo ni mepesi kuyaendea, ujira wake ni mkubwa. Al-ikhlas, kutakasa ibada zako kwa ajili ya Allah; husnul khuluq, kujipamba na tabia njema; dhikrullah, kudumu na kumtaja Allah azza wa jalla. Ibadallah, Allahu azama qadra jahi Muhammadin wa analahu fadlan ladayhi azima fi muhkami at-tanzili qala li khalqihi sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma ihdina wahdi bina wa aslihna wa aslih bina, habbib ilayna al-iman wa zayyinhu fi qulubina wa karrih ilayna al-kufra wal fusuqa wal isyan waj'alna min ar-rashidin birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi.